Leo ni siku ya kitaifa ya sensa ya watu na makazi, na pamoja na sensa hiyo tuko hapa Salasala ambako ni msiba wa Augustino Lyatonga Mrema. Tumekutana na makarani wa sensa hapa, na bahati nzuri tumekutana na kiongozi hapa, yeye atatuambia jina lake, lakini tutamhoji mawili matatu kufahamu zaidi kuhusiana na sensa ya watu na makazi. Dada, habari?
Salama za kwako.
Watu wanatamani kukufahamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Zawadi Mdemu, ni afisa ustawi wa jamii kata ya Wazo, pia ndio mratibu na msimamizi wa zoezi zima la sensa kwenye kata ya Wazo.
Zoezi linaendeleaje mpaka tunavyozungumza?
Mpaka sasa kwenye kata yetu zoezi linaendelea vizuri, hakuna changamoto kubwa sana tuliyoipata, zaidi ya mvua tulivyoonyesha ndio kidogo ilisumbua, lakini kila kitu kiko sawa.
Okay. Tumeona mmefika nyumbani kwa Augustino Lyatonga Mrema ambako kuna msiba. Kwenye zoezi lenu hii imewapa changamoto gani? Hasa kwa kuzingatia kuna mkusanyiko wa watu wengi ambao wamelala kuamkia hapa, pengine ambao hamkuutegemea.
Okay. Kwa mujibu wa sensa, kila mtu anatakiwa ahesabiwe pale alipolala. Kwa hiyo hata sisi tumefika hapa, ratiba inasema hivyo. Kuna ndugu wametoka Moshi, wametoka sehemu mbalimbali, wote wamelala hapa. Kwa hiyo alipoamkia usiku wa sensa ndio anapohesabiwa. Kwa hiyo kwetu hii sisi sio changamoto, ni kitu ambacho kipo kabisa kwenye ratiba, na tunashukuru Mungu tunaendelea na zoezi, makarani wako vizuri, wanaendelea kuhesabu watu wote walala hapa, na tuhakikisha kila mtu alala hapa lazima ahesabiwe.
Okay, sawa. Na maeneo ambayo watu hamkuwakuta huwa mnafanyaje?
Maeneo ambayo watu hatukuwakuta kwa siku ya leo, kuna fomu tumeziacha kwenye kila kaya, ambapo mtu kama hatujamkuta akirudi jioni akuta ile fomu ataijaza, karani ataipitia. Lakini kuna wale wasiokuwa na makazi maalumu, labda wanalala stendi, wanalala kwenye frame za maduka. Wale tulifanya zoezi jana usiku saa 6:01 ndio tulianza zoezi mpaka saa 11 alfajiri. Tulipitia wote wanaolala mitaani ambao sasa hivi ukienda mchana huwakuti. Kwa hiyo tulifanya nao zoezi jana usiku, tuliwatafuta wote mtaani, tukawahesabu, tukamalizana nao wale wa usiku wasiokuwa na makazi maalumu. Leo tunaendelea kwenye familia ambao wana makazi. Kama hatujamkuta kuna fomu tutaacha ambayo ina details, tutazikuta namba ya simu, kama hatujaelewa tutampigia, ataendelea kutoa taarifa.
Na utagunduaje kama umeacha fomu hizo taarifa anazotoa ni sahihi?
Kwa sababu inatakiwa kila mtu atoe taarifa sahihi. Atakapotoa taarifa za uongo, manake amejidanganya yeye mwenyewe, kwa sababu sisi tunataka taarifa ambazo ni sahihi na ni za kweli. Na ile fomu maswali yanaeleweka kabisa ambayo yabaki kwenye kaya. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu yoyote anaweza kutoa taarifa ambazo ni za uongo. Lazima taarifa nadhani tu zitakuwa za kweli.
Okay. Na maeneo mengine ambayo hamna mtu kabisa?
Kwa mfano, yani nyumba umeenda haina mtu kabisa.
Umeenda nyumba haina mtu kabisa.
Okay, sababu zoezi lina siku 6. Tunaanza leo tarehe 23 mpaka tarehe 29. Kwa hiyo kama karani akifika kwenye nyumba leo akakosa mtu, ataacha appointment hata kwa majirani kuwa mtu huyu nitampitia tena siku fulani. Kwa hiyo ndani ya hizi siku 6 nadhani kila mtu atakuwa amehesabiwa.
Kwa hivyo kwenye eneo lako mpaka sasa hivi hakuna changamoto yoyote, mambo yanaenda sawa.
Kwenye eneo langu nashukuru Mungu hamna changamoto lolote. Kwa viongozi wangu, kwa mfano kwa Mama Gwajima tayari wameshamaliza kumuhesabu, kwa mbunge wetu Gwajima tayari, kwa Waitara tayari, kwa mheshimiwa wetu diwani tayari, na hapa kwa marehemu Mheshimiwa Mrema ndio makarani wanaendelea na kazi. Kwa hiyo nashukuru Mungu zoezi limeenda vizuri.
Hapa kwenye msiba watu wanaweza wasiwe katika mudi nzuri ya kuwaeleza ukweli. Ikoje?
Hilo nalielewa, na wakarani tuliwafundisha vizuri. Ukuta sehemu kama kwenye msiba lazima tuwawe na polite language. Ujue mfiwa anaweza akawa kweli hayuko tayari kuhojiwa, lakini kwa kujua umuhimu wa sensa nadhani anaongea naye vizuri taratibu na atatoa taarifa, sababu pia dodoso halichoshi. Maswali yako 100 lakini sio ya kuchosha, ni mafupi. Kwa hiyo anaweza kaongea nao upesi tu akamaliza, maisha mengine yakaendelea, sababu imeshatokea, hatuna jinsi, lakini lazima pia tuwahesabu. Kwa hiyo nadhani tunaendelea na zoezi vizuri.
Kwenye mitandao humo kuna utani kwamba baadhi ya makarani hawezi kutumia vile vishikwambi. Kwako vipi?
Hapana, mimi naona tu wanatutania kwa sababu sasa hivi kuna utani mwingi sana kuhusu masuala ya sensa. Makarani wangu changamoto nilopata labda kishikwambi tu, labda tu kuna muda kama kikuwa mtu amehesabu wengi, labda at least tu kistaki kidogo, lakini akirestart basi kinaendelea vizuri, hamna changamoto ya matumizi ya vishikwambi, kwa sababu ni somo ambalo kabisa tumewafundisha jinsi ya kutumia kishikwambi kuanzia kuwasha mpaka mwisho. Kwa hiyo wote walioingia mtaani wako vizuri katika hilo.
Wewe umeshaingia field na kuona kwenye kuandikisha mtu mmoja inaweza ikachukua kama dakika ngapi au muda gani?
Yaani ikizidi sana labda ni nusu saa kama kishikwambi hakisumbui. Yes, kwa sababu una off click ilienda swala la pili, yani ni faster. Kama nusu saa tayari, labda kama kitasumbua, lakini ni nusu saa tu tayari.
Okay, sana. Wewe karani umepangiwa kwa hesabu labda watu wangapi? Unajaribu kupiga hesabu kwa nusu saa kwa kila mtu kama utamaliza watu wako waliopewa.
Hatujampangia mtu kwa ahesabu watu yani ahesabu kwa muda gani mtu, inategemea na kaya. Unaweza kukuta kaya ina mtu mmoja, kuna kaya zenye watu 7. Kwa hiyo inategemea na hiyo kaya aliyoenda. Na kwa idadi karani mmoja ni kaya 150 mpaka 150. Yes, ndani ya hizi siku zote 6. Yeah.
Kwa hivyo wewe utamaliza.
Mimi sio karani, mimi ni msimamizi wa sensa, mimi siingii mtaani.
Yes, yes.
Yes. Kwa hiyo na imani ndani ya siku 6 kila kitu kitakuwa kimemalizika vizuri.
Kwenye eneo lako. Una wito gani kwa Watanzania?
Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba Watanzania wote jamani, hili zoezi ni la kitaifa na kila mtu ni haki yake kuhesabiwa. Kwa hiyo asitokee mtu yeyote ambaye atakuwa hahitaji kuhesabiwa. Wito naomba Watanzania wote wahesabiwe, kwa sababu tunavyohesabiwa takwimu hizi zitatumika kufanya mipango mingi ya maendeleo. Na serikali ikiwa na takwimu za kutosha, nadhani kila kitu kinakuwa kiko safi.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.